Unapajuaje? Maana huku kwa sijafika hata kufika huko.
Si unajua tena kaka, mizunguko mizunguko yetu, kwa hiyo huku unapafahamu sana.
Okay. Nimefurahi kwa sababu sehemu zenye kutulia kama hizi mimi huwa napenda.
Kwanza yani hata kama mnakuwa kwenye maongezi kwa kweli yani panakuwa ni sehemu ya utulivu sana.
Ni kweli. Wahudumu vipi, una utaratibu hapa uko vipi?
Sani jaribu kuwaita.
Mazingira safi huyu.
Yako vizuri sana. Nimeona leo kulete huku cheki cheki angalau mazingira ya huku.
Kweli dada yangu, yani hapa nimefurahia mazingira haya.
Eti.
Mm.
Sasa kaka, nimeamua kutoa mazingira haya tulivu yaliyotulia
Mm.
na neno ambalo nataka tuongee kakaangu.
Ndio.
Nimeamua kukuleta huku kakaangu na jambo muhimu.
Ndio.
Maana mazingira ya pale nyumbani kidogo siriziki nao, yani pale upweke umetawala. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nikikushirikisha kakaangu kuhusiana na jambo lililomtokea marehemu wifi. Nalikumbuka sana na kweli najua lilikuchukua muda, kama kwa upande wako wewe lilikuumiza sana, ila nilikuwa naomba tusahau tu yaliyopita, hayo yote tuachane nayo kakaangu. Nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba uoe. Ndio ombi langu kwako kakaangu.
Kwani Suzana, kuna haja gani ya mimi kuwa na mke sasa hivi? Kwa sababu ikitokea wamekuja wageni upande wa kiume, nitasimama kwa upande wangu. Na kingine, ikitokea upande wa wageni wa kike, utasimama wewe dada yangu. Kwani kuna haja gani ya kuwa na mke kwa muda huu? Mimi naona sio muda mwafaka kabisa.
Ni sawa kaka, hayo uliyosema, lakini tofauti ipo kakaangu. Mi bado ni mdogo wako tu, unaona? Na mji siku zote huwa ni mwanamke. Sasa kama mji huwa ni mwanamke, mimi ni dada yako. Siku yoyote kakaangu mimi nitatoka, nitaolewa, umeona? Na nikija kuangalia kakaangu, wewe ni mtu mkubwa unaheshimiwa hapa kwetu nchini. Sasa itakuwaje uwe mtu mkubwa hauna mke? Kakaangu, heshima kidogo pale lazima ishuke. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba mimi, uoe tu kakaangu.
Okay. Oda Susan. Ina maana furaha yako wewe ni kutaka mimi kuona ni
Haswa?
kwa hiyo ikitokea mimi nimeoa, wewe utakuwa na furaha tena.
Yaani nitapata faraja sana kakaangu, yaani nitafurahi sana.
Nami pia nikuombe kitu kimoja. Sipendi nikuone ukiwa na hali ya majonzi. Ila tu nina majukumu ya kiofisi. Naamini nikiyakamilisha hili jambo la.
Basi kama itakuwa hivyo, nashukuru sana kakaangu. Yaani kifupi nimefurahi sana. Asante sana kakaangu. Na siamini kwanza siku yenyewe itakuwaje mimi kama dada mtu. Yaani sipati picha kwa kweli.
Eh?
Nashukuru sana kaka.
Usijali dada Susan. Nikuweke wazi.
Ndio.
Mimi napenda kuona ukiwa na furaha dada yangu.
Ndio kaka.
Kiukweli moyo wangu unakaga na amani kabisa nikikuona dada Susan ukiwa na furaha.
Nakuahidi hili jambo sio la mzaha. Maliza majukumu ya kikazi, hili jambo nitalifanya muda mwafaka ukifika.
Sawa kaka, yani jambo limeisha kwa kweli, yani kilichobaki ni shamla shamla tu.
Sawa, haina shida.
Habari yako bwana Msukuma?
Ah, salama tu dokta.
Habari ya usiku mzima?
Habari ya usiku mzima ndugu yangu ni nzuri sana.
Hali ya mgonjwa wetu?
Kama unavyoiona ndugu yangu. Toka jana mimi naona yuko hivi hivi tu ndugu yangu. Sijaona mabadiliko yoyote kabisa.
Sawa sawa. Lakini nadhani huduma tuliyompa jana usiku imemsaidia kidogo nadhani.
Sawa kabisa dokta. Labda atazinduka eti.
Akiamka jitahidi umtafutie hata matunda apate kula kwa sababu alivuja damu nyingi sana.
Hakuna shida. Sasa dokta, matunda kama vile kwa mfano matunda gani sasa? Maana matunda yako mengi sana.
Yes, ndizi, parachichi.
Na maparachichi eti.
Yes, ikiwezekana hata na matango kidogo.
Na matango eti na mapapai. Kwani mantonga na mamfulu hawezi kula?
Yale hayapatikani sokoni.
Kwani hapa nipo wapi? Na nyinyi ni akina nani? Na mnataka nini kwangu? Ah, kitu kinaniuma sana.
We Nancy. Nancy. Dada Nancy. Na wapi huyu? Yaani kila siku namwambia huyu dada yangu, mbona azingua hivi? Kutulia nyumbani hataki. Atakuja na mkoa siku moja huyu. Na maana anielewi. We Nancy. Nancy. Sasa hivi nasikia njaa, nahitaji kula. Hayupo. Si. Huyu dada yangu anazingua. Akiwa na madada watatu kama hawa. Haki ya Mungu naweza kuwaumiza.
Kaka, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Dada yangu, mbona nyumbani hautulii?
Kaka jamani, nilikuwa nimeenda kuchota maji.
Wewe kuanzia asubuhi upo nyumbani. Hivi saa hizi unajua ni saa ngapi?
Ah, kaka naona umeshaanza. Samsoni, nimetoka kuchota maji, ndio nianze kupika.
Msosi hujaiva, nimetoka kulima kule shamba.
Kaka, wewe umetoka kulima wewe. Kama hujatoka kwenye mabangi yako huko wewe.
Alafu dada Nancy unajua ni nini? Yaani wewe unataka kunizoea yani. Yaani mimi nimetoka kulima alafu unaniambia kwamba sijatoka kulima, kwamba nimetoka kuvuta bangi.
Kaka, acha uongo. Kaka, wewe umetoka kuvuta bangi kaka Samsoni. Haujatoka kulima. Leo jamani na kulima hilo.
Unasema mimi sijatoka kulima nani? Unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Ah, bana kaka Samsoni mimi niache bana. Ah. Oh.
Kapike bwana.
Napika lakini sio saa hizi, napika baadaye. Mimi nitapika lakini kwa muda wote. Wewe umeshazoea unakuja hapa ufanye kazi, unataka tu kula, umevuta mabangi yako huko njaa imekunyorota, unakuja hapa oh chakula chakula. Nitapika lakini baadaye, sio saa hizi.
Wiki Ukapige bwana, nitakuja nikukoe makonzi hapa.
Tapika lakini sio saa hizi kaka.
Kapike wewe. Mwenyewe unaona unakuwa unapiga pigia makelele hapa, makelele hapa, yani mtu na njaa, haikuelewa. Kwa na madada watatu kama hawa. Haki ya Mungu unaweza ukawa yani ukafanya kitu kibaya mpaka tukabaki na kushangaa.
Oye wanangu. Nyumba yenyewe aliyoko binti ni ile pale. Tuzungukeni. Ila kabla ya kwenda kiza. Ndio mkuu. Nitakuwa uende ukahakikishe kama yupo. Sawa. Na picha yake ni hii hapa. Sawa.